This is the man of God Yoshua akiwa na assignment moja tu ya kuwarithisha nchi ya ahadi wana wa Israeli kama ambavyo Mungu aliwaahidia baba zao. Kwa hiyo alikuwa amefanya mwendelezo wa covenant of God na watu wake ambao walipita kabla yetu, na moja kati ya assignment yake kubwa ilikuwa ni kuwafikisha nchi ya ahadi, awarithishe, alafu yeye ndio itakuwa mission yake imefikia hapo. Lakini Mungu hakumwambia atawarithishaje, atafikishaje, fikishaje. Kwa hiyo has an responsibility ya yeye kufanya. Mungu hakumwambia awatume watu wakaipeleleze nchi, ila alimwambia yeye atawarithisha watu nchi. Kwa hiyo kwenda kupeleleza nchi ilikuwa ni akili na utashi wa nani? Wa Yoshua, kuangalia namna gani anaweza akalitimiza kusudi lake ambalo Mungu amemwitia kwao. Kwa hiyo kuna maeneo fulani tuko nayo sisi kwenye maisha bila kufanya utafiti binafsi wa kujua ni namna gani tunaweza tukaishi katika viwango katika maeneo hayo, tutapiga mark time. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na imani bila matendo imefanyeje? Imekufa. Mungu atusaidie kila tunaposikia neno la Mungu, azijenge imani zetu katika kumwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Azijenge imani zetu katika kumwamini yeye ili tutembee sawasawa na vile ambavyo yeye anataka tutembee. Leo tutajikita zaidi kwenye unabii wetu wa mwaka. Mungu ameachilia neno madhabahuni kwetu hapa akisema mwaka 2024 ni mwaka wa viwango, viwango rohoni na viwango uchumi. Lakini kama haitoshi akatupa na mstari wa kusimamia akasema, lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifungua mdomo wake utaona shekeli, uichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tukasema mwaka huu sisi tutatembea na huu mstari, tutaishi huu mstari, tutameditate huu mstari, lakini tukiwa tunalenga tuone Mungu akituweka katika viwango vya rohoni, tuone Mungu akituweka katika viwango vya uchumi.